Mame. Haya, huu mkaa tena humu ndani umeuleta wa nini Kitundu?
Sio mkaa huu Bi Kachala, ni hausigeri mfanyakazi wa ndani nimemleta.
Mate, nani amekwambia anahitaji mfanyakazi hapa ndani? Au ntakuntaku inakusumbua Kitundu? Sasa nisikilize kwa makini. Kabla sijacharukwa, masheta yangu hayajanipanda kichwani, naomba utoe mkaa nje. Faster! Alo we msela, Kitundu, usinitolee macho, nadhani umenielewa vizuri. Nimekwambia hivi, kitoe hiki kigangule chako, kirudishe ulikokitoa. Mimi sijakwambia uniletee mdada wa kazi hapa. Sina shida ya mdada wa kazi. We unafaa kabisa kuwa house boy. Huyu wa nini? Hebu mrudishe ulikomtoa.
Kwani Bi Kachala shida iko wapi? Mimi nimemleta huyu mdada aje kufanya kazi, anisaidie mimi kazi za ndani. Sawa, mimi ni house boy, lakini huyu atanisaidia kazi. Nitamlipa mimi mwenyewe. Wewe hutatoa hata senti yako gwala kumpa huyu dada. Nitamlipa mimi mwenyewe. Huyu dada hapa haondoki.
Dogo, Kitundu, Kipalangoto, Black America, nisikilize kwa makini. Hii nyumba ni ya kwangu na kila kitu ambacho kinafanyika hapa ndani lazima kifanyike kwa maamuzi yangu, sio maamuzi yako. Wewe mimi sijakutuma uniletee mdada wa kazi. Simtaki. Rudisha kigangule hiki ulikokitoa. Mdada mweusi namna hiyo kama kapakwa lami. Hebu mtoe hapa.
Bi Kachala mke wangu, hebu naomba unisikilize mara moja. Unajua huyu binti wa watu mimi nimemkuta mtaani analandalanda, hana mbele wala nyuma, hana pa kwenda. Mimi nikaamua kumsaidia, nikamwambia binti, twende nyumbani ninapoishi mimi ukafanye kazi za ndani, mshahara nitakulipa mimi mwenyewe, hata sihitaji senti 5 yako Bi Kachala, nitamlipa mimi huyu, kwa sababu binti wa watu anateseka. Na hapo utakuwa umefanya wema, umemsaidia mtu. Ni sawasawa na kusema kwamba umepiga ndege mmoja kwa mawe mawili. Piga ndege kwa jiwe moja, mpige ndege mmoja kapigwa na mawe mawili, mbona kama ni hasara hiyo? Yaani umempiga ndege kwa jiwe moja mara moja, sijui hata sielewi. Ila wema, mimi nazungumzia wema Bi Kachala, kuwa mwema.
Yaani kwa hiyo dogo Kitundu unanifundisha mimi wema. Dogo wa 2000 unamfundisha bibi wa 73 wema. Kwani kuna kitu ambacho sijakifanya mimi? Nimefanya vitu vyote, nimemaliza. Nishakwambia Kitundu, mtoe huyu binti hapa kwenye nyumba yangu, mrudishe ulikomtoa. Sitaki kumuona. Hivi unataka hadi nicharuke wewe?
Ondoka Bi Kachala, toka kwenye mjengo wangu wa kifahari.
Umechanganikiwa eh? Unanifukuza mimi kwangu?
Kumlazi, mdomo umeteleza kwenye ulimi. Mate, nimeweka mate imeteleza. Bi Kachala, huyu binti wa watu ni yatima, hana baba, hana mama, ni binti wa mtaani. Kwa nini tusimsaidie mke wangu? Tufanye hisani hiyo.
Kumsaidia mtu ni kutaka. Mimi sijataka kumsaidia huyu dada. Ndio maana nimekwambia Kitundu, mrudishe binti wa watu ulikomtoa. Mimi sitaki kumuona hapa ndani kwangu. Usije ukanifanya nifanye tukio la ajabu humu ndani, alafu kesi itakuwa ya kwako mshenzi wewe. Hebu mtoe huyo binti wa watu aondoke bwana.
Shakara baba masheta wabaya wenye roho mbaya, mnaomfanya huyu bibi awe na sura mbaya kama mgongo wa mbuzi. Tokeni kwa Bi Kachala, mwacheni huyu bibi awe na roho nzuri ya kumsaidia binti wa watu. Binti wa watu hana pa kwenda, kwa nini ashindwe kumsaidia? Shakara baba masheta ya ovyo, tokeni kwenye kichwa cha Bi Kachala, tokeni, toka sheta mbaya.
Omba baba, omba, endelea kuomba. Ukimaliza hayo maombezi, umfungulie mlango dada wa watu arudi nyumbani kwao akale ugali na vitunguu swaumu.
Ee Mungu Baba uliye mbinguni, badilisha mbinuko wa sura ya Bi Kachala. Sura yake iliyobinuka mbaya ndiyo inayoifanya roho yake nayo iwe mbaya vibaya mno. Sasa binti wa watu kakukosea wapi? Binti anatafuta hisani, sehemu ya kujishikiza, angalau apate kazi aishi. Sasa unamfukuza, humtaki. Kwa nini Bi Kachala unafanya hivyo? Mpe kazi. Mimi nakuomba. Ee Mungu Baba, nahisi maombi yangu yamepokelewa. Mpe kazi binti wa watu.
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza. Mungu Baba aliye mbinguni, aliyeumba mbingu na ardhi, kasema umpe kazi binti wa watu.
Aha, sawa. Kazi kashapata, asiwe na wasiwasi. Sasa mwambie aanze sasa hivi kufanya kazi. Aende akafungue ule mlango pale, atoke aende kwao.
Kazi gani hiyo ya ajabu? Unamfukuza mtoto wa watu Bi Kachala. Mimi nikuombe kwa mara ya mwisho. Naomba huyu binti wa watu aishi hapa pamoja na sisi. Yaani mimi na huyu ni mwili mmoja. Ukimfukuza huyu ni sawasawa umenifukuza mimi Bi Kachala. Sisi ni kitu kimoja.
Umeniletea mke mwenza, sio?
Sio mke mwenza.
Ah, we fala. Si umesema kitu kimoja we na huyu. Kitu kimoja maana yake ni nini? Kwamba wewe na huyu mna mahusiano.
Mke mwenza we, mke mwenza.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Matonya! Matonya!
Yere.
Hebu niletee shoka hapo vunguni.
Binti, toka nje uende nyumbani.
Dr. Sengo, unajua hadi sasa hivi nimepokea wagonjwa wawili wa kiume ambao wamekwanguliwa kizazi vibaya mno, gonolea na UTI, na wote wanalalamika Stella, Stella. Sasa huyu Stella ni nani? Hawa wakina Stella kwa nini wanatuharibia wanaume? Hadi naogopa ujue.
Aise, ina maana hata yule mzee wa jana yule kipara, yeye naye alikuwa analalamika Stella.
Tena yule ndo kazidi haswa, alikuwa analalamika huku anatetemeka kama kafyatika barafu kwenye kishundu. Stella, ulitaka kuniua we mwanamke, ilibaki kidogo tu nichomoe kizazi. Nikasema hawa wakina Stella ni wakina nani jamani? Wakina Stella wana mpango gani na wanaume huko mtaani?
Da, that is very very dangerous disaster. Na isitoshe sasa hivi wagonjwa wa magonjwa ya futa kama hayo ya ngono wamezidi sana hapa hospitali. Mimi mwenyewe naogopa kweli kweli, Martha, Dr. Martha, naogopa. Sasa tutafanyeje? Tunafanya nini? Na nimejaribu kuwashauri wale wawili walokuja hapa kwamba wawe makini na wapenzi wao pia wawashauri wafike hospitali ili tuwafanyie vipimo, la sivyo tutakuwa tunapokea wagonjwa wa UTI na gonorea kila siku hapa.
Mimi naona hiyo haitoshi dokta, haitoshi kabisa, kwa sababu kama wagonjwa wote wawili wanakuja wanalalamika kwa jina la mtu mmoja Stella, huyu Stella kama ni mtu mmoja atafutwe, kama ni wakina Stella wengi washauriwe waje hospitali wapimwe, wapewe tiba, kwa sababu wanatuharibia.
Wanatuharibia wangapi? Sema wanakuharibia Dr. Martha. Mimi usiniinclude kwenye hayo makundi. Kwanza mbona unajikazia sana Dr. Martha? Ama kwenye grupu la watu ambao wamemtaja Stella, bwana wako naye yupo?
Mimi Martha, bwana wangu hawezi kuwepo kwenye makundi ya hovyo hovyo kama hayo. Sikiliza dokta, mimi nilikuwa nasema hivyo kwa sababu sisi ni madaktari. Lazima kwanza, licha ya kutoa ushauri hautoshi, kama tunaijua sosi ya matatizo, ni bora tuwatafute hao wakina Stella wanaotajwa, tuwalete hapa hospitali wapimwe, na kama wanaumwa kweli wapewe dawa wapone.
Ni wazo zuri la kidaktari, lakini sasa Dr. Martha, utawapata wapi hao wakina Stella? Wanatajwa tu Stella Stella, utawajuaje? Utawapata wapi?
Naanzisha kampeni ya kuwatafuta wanawake wote au mabinti wote wanaoitwa Stella. Kisha nitaanza kuwashauri na kuwapa tiba wale ambao nitagundua wana UTI na gonorea bila wao kujua kwamba nina lengo gani. Hautaona tena mfululizo wa wanaume wanaokuja hapa kulalamika kwamba wana UTI, sijui Stella kanifanya nini. Haya mambo yatakwisha dokta. We subiri tu nikuonyeshe.
Daktari Stella, Daktari Stella, Stella anataka kuniua huyu mwanamke, anataka kunikwangua kizazi, anataka kunitoboa Stella.
Umesikia? Umesikia kitu hicho? We nani? Mwingine huyo na analalamika Stella. Stella huyu ni nani?
Stella jamani. Aise, Stella, mimi ni kuombe tu, mke wangu hapendi ugomvi, licha ya kuwa yeye ni mwanajeshi mstaafu na pia ana uwezo mkubwa sana wa kukufanya kitu kibaya, lakini sitaki hayo yote yatokee. Hebu wacha ukula ndindi we binti, toka katika nyumba yangu, ondoka.
Aondoke aende wapi? Kashaya vagaa huyu, hamna kuondoka mtu hapa, hatoki. Yes, kasema mimi nimevaa sare ya vikoba. Sasa nataka nimuonyeshe cha mtemakuni. Hapa hatoki. Zumbe, nenda kaniletee kiroba cha ndimu.
Rabbeika. Sasa
Kiroba cha ndimu unamuuliza nani? We subiri hapo uzioge. Kukamulia ndimu kwenye kishundu leo. Alafu Zumbe, niletee na pilipili.
naam. Sawa, naleta.
Mimi naondoka. Unaenda wapi?
Na sepa zangu naenda zangu nyumbani.
Tulia we binti, unaenda wapi?
We, unipati.
Wewe si mwanamke unajikubali?
Ujikubali huko kwio.
Shenzi time wewe. Ningekuonyesha cha mtemakuni mimi leo.
Bimlole mke wangu, nilete pilipili ngapi?
Basi usilete, kaondoka. Vipi afande, walikuja?
Tena mmepishana, wametoka sasa hivi hapa.
Aha, okay, sawa, lakini nadhani umefanya kama tulivyokubaliana. Nimekwambia usikubali wale mabwana wafungue kesi hapa bila hati ya ndoa. Sitaki kabisa, na tayari tulishakubaliana na pesa nimekupa, si ndio? Marupurupu.
Alo?
Mbona unabinuka tena?
Hapana, sibinuki.
Unabinuka ngunga, tulishakubaliana ujue. Nimekupa pesa zangu na nimekwambia kabisa buu nabu, usikubali mbuzi yoyote aje anifungulie kesi hapa.
Eti yule bwana mdogo katutishia nya, sie tukatishika. Washafungua,
Mate, unasemaje wewe?
washakufungulia kesi.